Naam, qala Shaukani, amesema Imam Shaukani wal hadithani, hadithi mbili tulizosoma, yadullani zinafahamisha ala idhami, juu ya utukufu au ukubwa, fadlu duha, ya fadhila ya sala ya duha, wa kibari mauqiiha, na pia inaonyesha ukubwa, kibar, ukubwa mauqiiha, wa cheo chake, kwamba ina cheo kikubwa au nafasi kubwa. Wa taakudi mashruiyatiha, pia inaonyeshea msisitizo wa sheria yake. Taakudi, msisitizo, mashruiyatiha, wa kuwekwa sheria yake. Wa anna rakaataiha, na kwamba rakaa zake mbili, tujiziani au tajiziani, zinatosheleza an thalathati wa sittina sadaka, inatosheleza juu ya sadaka 360. Wama kana kadhalika, na jambo ambalo liko hivyo, wama, na kile ambacho kana kimekuwa kadhalika, kiko hivyo, kina uwezo wa kutosheleza sadaka 360, basi fahuwa haqiqun, jambo hilo linastahiki bilmuwadhaba, kudumishwa. Ikiwa kumbe dhuha inaweza kutosheleza sadaka 360 ya viungo vyako, basi haqiqun, inastahiki bilmuwadhaba, kudumishwa, kuswali dhuha, mtu aswali dhuha kila siku, walmudawama, na kudumu na kufanya hilo. Wayadullani aidan, zinafahamisha pia hadithi hizo vile vile ala mashruiyati, juu ya sheria alistikthari, ya kukithirisha mina tasbihi, wa kuleta tasbihi, kama tulivyoona kwamba akasema tasbihi, tasbihati ni sadaka, tahmidati sadaka, takbiri sadaka, tahlili sadaka. Kwa hiyo hadithi zetu zimetuonyesha mawili, kwanza kuonyesha umuhimu na faida kubwa ya rakaa mbili za dhuha, lakini pia upande mwingine inaonyesha sheria ya al-istikthari, kukithirisha mina tasbihi. Tunatakiwa tulete tasbihi kwa wingi, subhanallah subhanallah, wa tahmidi, na tahmidi tuzilete kwa wingi, alhamdulillah alhamdulillah, wa tahlili, na tahlili, wal amru bil ma'rufi, pia na kuamrisha mema, wanahi anil munkar, na kukataza mabaya, wadafni nakhama, na pia zinatuamrisha kufukia nakhama. Ilikuwa zama hizo shekhe, msikiti wa Mtume hauna kapeti kama hivyo, hauna simenti, ilikuwa ni mchanga mtupu. Kwa hiyo kwenye sala watu ilikuwa kikimshika kwenye sala shupo, mtu anakileta tu kurupu, anakipiga tu hapo pap kushotoni. Mtume kasema usiteme mbele wala kuliani, wala asema tema hapo chini ya mguu wako kushotoni. Kwa hiyo wengine wakishatema wanaondoka hivyo hivyo, hawafukii. Sasa wewe ukikuta ndo hajafukia, unatakiwa ufukie, ni sadaka. Lakini kwanza bora sadaka ifanye wewe mwenyewe, fukia mwenyewe mambo yako. Lakini nafasi leo sisi hatuna. Misikiti yetu ina nini? Simenti. Usije ukaja ukatujia hapa shekhe na kohozi lako kwenye sala ukalipiga prrr, ukalitema hapo pu, halafu ukatuletea hadithi za Mtume, Mtume kasema kohozi tema kushotoni kwako chini ya mguu wako. Shehe, tutakupiga na tutakuwa sahihi kukupiga. Utakwenda kusema nimepata suna ya Mtume, nimepigwa. Wewe utakuwa umpigwa kwa upumbavu, si kwa sunna. Utakuwa umepigwa kwa nini? Kwa upumbavu, kwa sababu mazingira ya kutema kohozi kwenye msikiti si mazingira haya tulionayo sisi. Ikiwa msikiti wako utakuwa una mazingira kama ya ule msikiti wa Mtume, basi fanya. Tunafahamiana? Kama ambavyo tulisoma kuhusu kuswali na nini, viatu na hofu, ni jambo linafaa, si kwa msikiti kama huu. Ukija tutakupiga na buti zako huko, si ukifika pale ndio unasema Mtume tizama tu nyuma huko hakuna kitu, futa futa, ingia, tutakudunda. Alafu ukaja ukatwambia nyie muhajirina wazima bwana, Ndio maana tunakudunda kwa sababu ni muhajirina. Tuko pamoja eh? Kwa sababu mazingira ya huo uliokuwa ukisaliwa na viatu si mazingira ya kama hii ya kwetu. Sasa na wakwetu ukiwa hatujautia vitu kama hivyo, asi tatizo. Tuwafahamika vizuri. Wanasema alfatwa yakhtalifu biikhtilafi zamani wal makani wal ashkhas wal bi'a. Sawa eh? Inatofautiana kwa mujibu wa hali na mazingira na hata watu na zama zenyewe.
Wadafnu nukhama, na kufukia hizo kohozi. Watanhiyatu ma yuudhi almar, na pia hadithi zinatuhimiza tanhia, kuondosha ma chochote ambacho yuudhi almar, ambacho kinamuudhi mpitaji njiani. Yani njiani kuna kitu kinakera, we ukiondoshe. Sisi leo ndo tunaweka, na mkuta mtu njiani, shekhe anachomeka bonge la chuma kwa sababu kuna nyumba yake, eh? Mwingine bonge la jiwe anaweka pale. Ulitakiwa uondoshe, watu wafanyeje? Wasikereke kupita, we ndo unaweka na utakiuta utauondosha. Tufahamiane, usije kwenda ukang'oa mapaipu ya watu, eh? Sema leo umetoka hapa, kumbe uondoshe. Kuta mtu kachomeka chuma lake, ukasema tumesoma kule kuondosha ni kukera watu, eh? Ukasema ili nakera ile, kwenda ukafukua, ukipigwa mie simo. Tanhiyatu ma yuudhi, eh? Kuondosha kinachoudhi mar, wapitaji, ani tariki, njiani. Wasairi anwa'i taati, na aina nyingine za taa mbalimbali tumehimizwa hadithi hizi kufanya. Liyasquta bidhalika, ili aondoshe kwa kufanya hivyo ma kile ambacho ala linsani, kinachomuwajibikia mwanadamu, mina sadakati, katika sadaka. Ujue kwamba una jukumu kila siku upate sadaka 360. Kwa hiyo utajitahidi ufanye taa mbalimbali, uhakikishe kwamba umetosheleza kufanya wajibu wako huo. Liyaskuta, ili kuondosha, bidhalika, kwa kufanya taa hizo, ma kile ambacho ala, kilichokuwa kinawajibika linsani, kwa mwanadamu, ina sadakati, katika sadaka lazima tu zinazolazimika, fi kulli yaumin, katika kila siku. Sawa, muda vipi? Si unatosha? Na tuwekeni hapo, kama kuna swali tuulize. Kwa ufupi bwana, kama hujatoa viwango 360, hujavitolea sadaka, mwili wako hujauacha huru kwa siku ile. Ili uuache huru na moto, basi uwe kila siku umetimiza kutoa sadaka 360. Kwa hiyo kutoa sadaka kama tulivyoona, kuna mambo mengi ya kuyafanya, kuleta tasbihi mbalimbali, adhkari, kuamrisha mema na mengineyo, kuondosha maudhi katika njia misikitini, na mwisho wake pia linalipa yote hayo rakaa mbili za duha. Wallahu aalam.